Bedsheet.
Nguo za mtu anaitwa ndani?
Diana.
Ako wapi Diana? Sasa kuliendaje? Sababu ukisimama hapa kuna askari nimeona akikuweka pingu. Kuliendaje?
Nilikamatwa nikaambiwa nilipe 1,000.
Ongea tu kwa sauti, usiongope, wako hapa kwa anga. Ati ulipelekwa
Majengo Police Post.
Majengo. Unajua mtu huyu akiwa hapa nimeona ameshikwa hivi akawekwa pingu, ndio nikaambiwa hiyo nimtolee hiyo, niko na uwezo wa kuharibu makesi. Sasa ndio maana nimemuita unanijua? Are you somehow unanijua?
Niko hapa njana.
Lakini ulikuja hapa jana na leo na hatujawahi ongea. Unaona vile nimekuona ukiwa na pingu pale, hiyo kesi ilikuwa ya uongo. Sema amen. Ulilipa? Nataka nikuondolee makesi wewe kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Kuna mwanamke alikuja mkaishi na yeye mkaachana. Ha? Anaitwa nani?
Yes.
Nimwambie nini saa hii tukiwa hapa?
Achana na mimi.
Ha?
Achana na mimi.
Aachane na wewe au mtaki tena? Semeni aachane na yeye. Sasa nisimrudishe. Kuna mambo alikufanyia akienda ambao haikufurahishi, ndio maana umtaki kwa maisha yako, lakini ni kama naona unalala alafu unaanza kumuona kwa ndoto. Nataka nimtoe kabisa kwa mawazo, kwa sababu atakusumbua. Nyanya yake ni mganga wa kienyeji, na akileta hiyo uganga utashikwa na polisi mara 12 kwa mwaka. Ndiye anafuata maisha yako. Vile umesema nimtoe kwako, nimemtoa kwa jina la Yesu. Na kama uko hapa kuna mwanaume ama mwanamke ulikuwa rafiki na anakusumbua na anaku